Samueli wa kwanza sura ya 30 kianzia ule mstari wa 3. Nasema, basi Daudi na watu wake walipofikia mji, tazama, ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu walipokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka. Ukisoma hapa utagundua wake za hawa ndugu waliokuwa wametoka vitani walikuwa wamechukuliwa mateka. Ukisoma habari hii utagundua ni familia zote katika mji walichukuliwa mateka. Lakini ukianza sura ya 6 utagundua inasema, naye Daudi akafadhaika sana kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za hao watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Kwa utagundua Daudi alijitia nguvu kwa Bwana Mungu wake, na watu walisema apigwe mawe. Kumbuka kwamba Daudi ni kiongozi katikati yao, na sijajua ni kitu gani kilichofanya waseme apigwe mawe, kwa sababu wote walikuwa pamoja vitani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo najua kwamba katika maisha yetu ya kila siku tunakutana na mazingira yanayofanana na haya kulingana na nyakati hizi. Unajikuta wewe ni kiongozi sehemu, mikononi mwako kuna jambo linatokea ambalo huenda linawagusa wote, lakini ghafla kila mtu anakuangushia mzigo wewe, ama kwamba wewe likitukia jambo linalofanana lililotukia kwa mtu mwingine, mfano lililotokea kwako, la kwako linaonekana kubwa, ama kwamba wewe ndo mkosa kuliko wengine, na lawama na mizigo wanakutwisha wewe. Katika kipindi hiki hauhitaji kumchukia mtu, unahitaji kujitia nguvu kwa Bwana. Kama sivyo, utajikuta unakasirika na kufanya maamuzi ya hasira yatakayohatarisha usalama wa hatima yako kwenye nafasi yako kama kiongozi katika eneo lililopo au kwenye familia yako, kama ni kwenye biashara, kwenye huduma, mahali popote. Haijalishi utapitia katika kipindi gani, nani atakuwa anasema nini kuhusu wewe. Jifunze kujitia nguvu kwa Bwana, kwa sababu yeye ndiye anayejua jambo limetokea kwa sababu ipi. Angalia maamuzi ya Daudi katikati ya kipindi hiki. Ukiendelea mstari wa 7 anasema hivi: kisha Daudi akamwambia Abiathari kuhani mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapa hiyo naivera. Naye Abiathari akamletea Daudi naivera huko. Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Naye akamjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe hukosi utaokoa wote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maamuzi ya Daudi ni ilikuwa kwenda kwa Mungu. Kwa nini? Ghafla hakutaka kusikiliza malaumu na manung'uniko ya watu na shutumu za watu. Akaenda kwa Mungu kumuuliza, je, nikiwafuatia watu nitawapata? Na ni kweli akajibiwa kwamba utawapata wote.